Na licha ya maambukizi na vifo vinavyoletwa na virusi vya homa kali ya korona kuendelea kupanda, Wakenya wanaendelea kupuuza kanuni za Wizara ya Afya. KTN News ilipiga darubini kubaini iwapo Wakenya wanazingatia sheria hizo na kubaini kuwa baadhi ya magari ya umma yanabeba kama kawaida, huku pia baadhi ya Wakenya wakivaa barakoa shingoni. Mwanahabari wetu Siraj Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Pilikapilika zetu mjini zimebaini kuwa Wakenya katika sehemu mbalimbali nchini hawatumii barakoa vilivyo, baadhi yao wakidai kuwa hawana pesa za kununua.
Ile unaenda kununua saa ingine unakosa 50 ya kwenda kununua, na wengine wanatuuzia maski ambayo wanavaa kila siku, wanaenda wanafua wanatuuzia. Sasa sisi tuko na shida kubwa sana. Sasa inastahili serikali mchukue hatua, mlete maski upande huku wa Masaini.
Aidha, serikali imeonekana kulegea katika utoaji wa elimu kwa Wakenya kuhusiana na virusi hivyo vilivyo, kwani baadhi ya watu wanadai kuwa hawaamini kama barakoa itazuia kuambukizwa kwa virusi vya korona.
Sasa kwa mfano kama sisi watu wa porini, hizi tuko mahali hakuna hii mashine ya kushona hizo mamask. Na hata kuona mashine ya kushona nguo ni shida. Alafu naambiwa uvae mask ya kushona na pesa mingi, 50 ama 100. Sisi saa zingine tunatumia hizi matawi ya nini kuweka kwa mdomo. Alafu kuja hapa town unashikwa na askari na hujui umeshikiwa nini.
Nao waliovaa barakoa wanafunga shingoni kama shanga, kisa na maana wamesahau kuwepo kwa virusi vya COVID-19.
Sasa ni mazoea, watu wamezoea tu. Mtu anajisahau. Kama mimi nilikuwa nimeona nimeshusha namna hii, nimejisahau naongea ongea. Lakini sasa hiyo nikitoka hapa narudisha. Lakini ni mazoea imekuwa. Na sasa tumesahau wenyewe kama kuna ugonjwa. Ni ukweli tu kwamba watu wamesahau kwamba kuna ugonjwa.
Unapofika katika vituo mbalimbali vya magari, watu wanaendelea kubanana wakipanga foleni, kanuni ya kukaa umbali wa mita 1 ikizikwa kwenye kaburi la sahau. Aidha, mawaidha ya kuosha mikono ama kutakasa viganja kabla ya kupanda magari ya umma kwa sasa yashafifia na hatimaye kutoweka.
Saa hii ni jioni, lakini mungekuwa mmekuja mchana mungeona watu wanaangaliwa pale. Lakini saa hii kila mtu anakimbia akienda kwa gari. Lakini hata huku sasa leo unaona magari ilikuwa imeenda kuoshwa na kuwekwa dawa. Kwa hiyo ndio umeona hata watu hawako serious na mambo ya maji na nini.
Magari ya umma yanaendelea kubeba zaidi ya kiwango kilichowekewa na Wizara ya Afya katika mpango mzima wa kukabili janga la korona. Gari hili linaloelekea kaunti ya Machakos inabeba kama kawaida, abiria wakionekana kuridhika. Motisha walionao wahudumu wa magari ya umma ni bayana kwamba hawaogopi kupatikana na polisi, kwani ufisadi unabaki kuwa tishio kubwa katika udhibiti wa virusi vya COVID-19. Ni dhahiri kwamba japokuwa maambukizi na vifo vinavyotokana na virusi vya homa kali vya korona kuendelea kuongezeka humo nchini, Wakenya wanaendelea kupuuza sheria za Wizara ya Afya za kudhibiti virusi hivyo, haswa katika sekta ya usafiri wa umma. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.